Okay, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mchana mwema na ni siku ambayo ni ya huduma ambayo Mungu ametupa. Mungu awabariki sana kwa sababu ya siku ya leo. Bwana asifiwe. Na pia awatendee mambo mazuri na mambo mema. Haleluya. Ni huduma inakuwaga jema, huduma inakuwaga jema na ni maandiko atuende huduma mahali. Bwana asifiwe. Na huduma haiko tu ndani ya kanisa, huduma inakuwaga mpaka nje ya. Unasikia serikali iko na, unaweza enda huduma mahali. Kuna nyumba zinaitwa zinakuwaga na mambo na huduma, Huduma House, huduma whatever. Tuseme umepoteza kitambulisho ama mambo kama hayo, unasikia kuna mtu anakuambia enda Huduma Center Thika or where. Si unaona hiyo mambo? Hivyo huduma sio kitu ambacho ati ni mgeni na dunia. Huduma ni kitu iko huko nje, na huduma pia ni mambo ambao ama hujaisikia kanisani mtu anakuja kusema wenye tu mtu huenda kusema amepoteza kitambulisho ama anataka birth certificate, ameitafuta ikakosa, ameenda Huduma Center kuangaliliwa kama itapatikana. Bwana asifiwe. Ila amepotea ama hajaichukua, anaambiwa aende kule. Kwa hiyo mambo ya kiulimwengu na ambao tunahitaji ndio survive huko nje. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo tu huduma huwa. Huduma pia tunakuja kanisani, unaweza sikia mtu akisema kuna kitu yangu nilipoteza, naweza ipata. Haya, kuko hivi kuko vile. Na inaweza pata hiyo kitu Mungu. Kwa hivyo huduma ni jema, na watu wameikuja hapa wakiwa wamepoteza mambo mingi na wakapata mambo yao. Wengine hata sio kupoteza mambo physical ama mambo yenye unaweza fikiria. Wengine ni kupoteza, okay, mtu anapoteza mambo. Kuna vitu hupotea maishani na ni kupitia kanisa mambo hupatikana. Bwana asifiwe. Kama mimi juzi nilisema na nimekuwa kuna saa kadhaa nimesema ya kwamba watoto wangu wameipotea watarudi. Labda sijasema hivyo. Nikasema utawaona nyinyi wenyewe. Na already wameanza kurudi wenyewe na kunitafuta, hata wengine wezi ndani na wameanza kutafuta baba yao. Bwana asifiwe. Na nikakwambia wataangukia mikononi mwangu, na utaona tu kwa mikutano mingi mingi. Nela rwiru sokio mukaro kura rori. Bwana Yesu asifiwe. Ni sababu madhabahu ndio ama kanisa ni ya muhimu, haswa ikifika ya kwamba iko na kweli na roho. Bwana asifiwe. Kanisa yote iko na kweli na roho, iko na jawabu ya mambo mengi maishani. Bwana asifiwe. Nanyi kuna kitu kimoja nataka mjue kupitia huduma ya leo, na hii mambo mliona nikiyafanya Sunday, ni sababu wengi hawakujua kwa nini nafanya hivyo. Bwana asifiwe. Lakini ngoja niwaambie dunia hii tuko. Bwana asifiwe. Ni vyema kuwa na madhabahu inakubariki maishani. Bila kuwa na madhabahu inakubariki maishani, hakuna mahali unaweza enda. Bwana asifiwe. Chochote unaweza taka duniani, chochote unaweza, either ni uponyaji, either ni saba, either ni gari, lolote lile mtu anaweza taka maishani. Mambo yote tunaweza tamani na tunaweza taka, haswa ukiwa nchi mgeni na wewe, nchi mgeni na wewe, haswa sisi ambao tunakuwaga area hii. Tulitoka manyumbani kwetu mbali sana. Hapa kuna watu wa Kisii, hapa kuna watu wa Bungoma, hapa naonaga watu wa kutoka kona nyingi sana za hii Kenya. Wanapokuja kutafutana na Mungu. Kwa nini wakuje kutafutana na Mungu? Ni sababu katika ugenini unapoenda ugenini, hata ung'ang'ane namna gani ugenini, hata ujaribu namna gani, hata wewe ujaribu kivyako aje. Ni sababu unakutaka watu wengi wanapojaribu kung'ang'ana ugenini, wanafika mahali wanaanza kung'ang'ana na mwili. Wanaona mambo imeshindikana kabisa ikae kukaa venye wao wanataka, wanaanza kung'ang'ana na mwili ama kutafutana na mambo na mwili. Bwana asifiwe. Na mwili ni kusema hivi, unaweza kuta mtu anafungua kazi from Monday mpaka Sunday. Hakuna siku anapumzikaga. Yani Monday to Monday ako job. Why? Ni mahali mambo imefika, lazima aweke extra energy. Ndio kama mambo itafaulu. Na ukiona mtu anafungua kazi Monday to Sunday, Monday to Sunday, Monday to Sunday, already ametoka kwa nje ya mpango wa Mungu. Sasa ako kivyake, ako kivyake.
Na anajaribu kung'ang'ana aone kama mambo anataka itimie itatimia. Bwana Yesu asifiwe. But ukiwa katika area mgeni na wewe ama uende katika mji mgeni, kile kitu cha haraka mtu anafaa kufanya na kuhakikisha kwamba amefanya, na hii hafanyi sababu ati anaambiwa afanye. This is a must so far as ile eneo mtu wako anataka kuimiliki. Bwana asifiwe. Na hiyo area ama hiyo jambo mtu anafaa kutafuta ni madhabahu, kanisa, na sio tu kanisa, kanisa yenye Mungu atakuelekeza. Sababu ukienda nchi mgeni ama eneo mgeni, na wewe eneo lile utakubalishwa kuirithi na utakubalishwa kuimiliki, sio kupitia nguvu zako sana na kufungua kazi orally, ni kupitia nguvu ya madhabahu. Na ndipo hapa Ibrahimu anaambiwa, na hii kitu nataka mshike. Anaambiwa, after these things God tested Abraham and said to him, Abraham, and he said, here I am. He said, take your son, your only son Isaac, whom you love, and go to the land of Moriah and offer him there as a burnt offering on one of the mountain of which I shall tell you. Ibrahimu anaitwa na Mungu na anaambiwa na Mungu, mimi nataka tu kaniinulie ibada ya mtoto wako na ukamteketeze, nataka umchome. Na kuna kitu nawaambia kama Wakenya na ulimwengu, kama Mungu angejaribu kukula Isaka, kama angekula Isaka achinjwe tu kichwa hivi achomwe, Mungu akule. Sinaona kisu ilikuwa juu, Ibrahimu akaambiwa haraka sana, usijaribu we malaika akamzima. Ibrahimu alikuwa so serious, kisu iko juu, akamwambia usijaribu, usijaribu. Bwana Yesu asifiwe. Why? Kama Ibrahimu angekula mwana wake, kama angechinja mwana wake kwa ajili ya Mungu, saa hii tungekuwa tunakulana legally. Celestine? Hata si ati ukukulwa na huko bali. Hii kanisa hapo tumefika Disemba gani tumepita? Tumekuwa na Christmas ngapi? Hiyo siku ambao watu ushekea na hura chapo na mekimo. Hii kanisa yetu tukiangalia siku moja, tungekuwa tumeangalia kama watatu hivi wakati tuko na sherehe, tukaona ni fulani fulani no tũngĩnyua thubu. Eroda, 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 we Eroda, we Eroda, tuge. Unaona kwenu ungeitwa kitabu, unaona kwenu. Kwanza ukionekana mtu ako na kausubu kiasi, ni kuitwa kwenu, kuna mkutano, kumbe ni mkutano ya ukurwe. Na unasikia wakisema kwa ploti na imana thubu mwegai. Alikuwa na supu mzuri. Ndio sababu akasema, "Wewe Ibrahim we." Akatuma malaika haraka. Usiguze mtoto wako. Otherwise, Ibrahim was so serious that hakuwa amebakisha lingine, angechinja huyo mtoto. Na uelewe sasa Ibrahimu kama angechinja mtoto huyo, maandiko inasema, uelewe vizuri hapa, kama angechinja, Mungu hakule huyo mtoto. Mungu alijua tu, watu nimeumba, nimewaumba na mfano wangu. Kama nitakula huu mtu, hata hao watakuwa nakula na wenyewe. Na hii dunia ungekuwa unakuta mtu ako na kina kimufupa. Na hapo kwenu kimufupa unaona ni kimugu ya mtu kutoka hapa. Arathora nginya tombo korogwo mahĩndĩ thĩinĩ. Waona ũguo wa mũgani. Angĩamagia mũtwe ũguo nĩ ũragucagio. Na akauga gatarĩ kĩburatha kĩrĩa gitu kĩratũgiĩte. This is why Ibrahim Mungu akasema, we usiguze. Usiguze. Hata kwa mabucha ndio ungekuwa unaenda unakuta nyama ya mtu imechuchuliwa hapo. Kwa hiyo hata waizi angekuwa anachomwa tu wanachomeka wanaugua tu bure. Hapana, ni anasikatwa kichwa, mtu hana ngozi kubwa ama manyoya. No wakora unakuta kwa bochari amewekwa hapo. Na ukagura ukauga na nĩaiyĩte kĩndũ gĩakwa ĩ. Ni mwizi na alikuwa amekuiba. Hiyo magi alikula. Si hata ukule kipande yake. Na haingekuwa tunaulizana swali. Hapana, Mungu akaona we, ngoja nipeane kondoo. Ndio kondoo sasa kukula sio shida. Bwana asifiwe. Ibrahimu sasa kukawa jioni moja.
Na wakati wa Ibrahimu hapa Genesis 22 ni wakati ambapo mambo na Ibrahimu wanaenda kuagana na Mungu na Mungu kumtimizia mambo alikuwa amemwahidia muda mrefu. Utakuwa kama mwingi kama nyota, utabarikiwa kama mchanga wa ziwani. Sasa hii ndio test ilikuwa ya Ibrahimu kumuona Mungu. Bwana asifiwe. Na kufanywa na Mungu aendelee kabisa. Na aliambiwa Ibrahimu, na akasema I am here. Mimi niko hapa. Na wewe Ibrahimu kama sikosei alikuwa nyumbani kwake. Kulikuwa masaa ya jioni. Sababu alfajiri na mapema si nikuonyesha ni kama leo si ni Thursday. Jioni kinenewa kitu si ndio amke mapema asubuhi. Si unaona sasa? Ni aliongeleshwa tu masaa fulani wewe. Na ndio amkia asubuhi kibarua. Na mali nasema akaambiwa we chukua ati akaulizwa uko wapi. Kwa hivyo Mungu kuna watu fulani ambaye kamwe hii dunia. Najua mimi spiritual nimekutana na watu wengi. Na watu wengi mpaka wa leo hawajai understand habari ya Mungu. Hawajawahi. Why? Mungu kuna mahali anahitaji kukuta mtu. Haleluya. Na nikasema hapa nikauliza watu wengine swali. Wewe ni wa Emmanuel. Umekata kauli. Na kuuliza hivyo kwa nini? Ndio Mungu akuelewe. Na Mungu ashike wewe mahali anafaa kukuta ni wapi. Na watu wengine ambao tulikuwa nao hapa, Bwana Yesu asifiwe, ndugu makofi mazuri na mema. Watu wengine ambao tulikuwa nao hapa Sunday ni watu ambao already watu wengi, kuna watu wengi utakuwa unaona hata wanahudumu hapa ni watu already wamepita hii mtihani. Kuna watu already wamepita mtihani hii. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu akaitwa na akaulizwa uko wapi? Na akasema niko hapa. Mungu akamwambia aje? Sasa chukua mtoto wako wa pekee, na sasa uende naye mpaka nchi ya Moria. Nchi ya Moria ni mwihoko. Hii ni nchi ama nchi ya Kenya. Kila mtu huzaliwa mahali. Bwana asifiwe. Na utaenda naye nchi ya Moria, uende naye mlima mojawapo nitakao kuambia. Kwa hivyo sio ile mlima atajiambia. Na hapa ndipo Wakristiano hutupa pesa makanisani sana. Unakuta mtu anapeleka pesa nyingi kanisani na hazileti impact maishani mwake. Na hapa ndio nikasema haswa wakati wote mtu anataka kupanda kitu kwa Mungu. Ni sababu wengine wenu hapa amsua Mungu atazidi kuwanenea zaidi. Bwana asifiwe. Ibrahimu aliambiwa uende nchi ya Moria, mlima mwenye Mungu atakao kuambia. Sababu kwa nini Mungu anamwambia Ibrahimu ule mlima nitakao kuambia? Ni sababu Mungu akiwa mbinguni anajuaga sio milima yote hubeba baraka. Kuna milima inaweza mwaga kila kitu yako na hakuna mahali unaenda. Hata spiritual hakubadiliki, hata kajina. Unajua Petro alipeana merikabu alipokanyagwa na Yesu na Yesu akamalizana nayo, kamwambia sasa usichote samaki sasa hapa. Enda pale ndani. Kachote nyingi pale. Alichota nyingi na pia akaambiwa hautakuwa unavua watu hivyo unafikiria tu, lakini nimekufa ni kuvua samaki, hutakuwa unavua tu samaki hivyo umekuwa ukivua, sasa nimekuaminia kuvua watu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kipawa ya kuhubiri kamuingia. Hoi, sababu ya kukua mtu anajitolea. Bwana asifiwe. Ibrahimu sasa aliambiwa na Mungu, uende na mtoto wako nchi ya Moria, mlima mwenye ambao nitakwambia. Ndio mlima upatikane. Nini kiliendelea? Sikiliza, mlima. Na hapa ndipo Wakristiano wengi hapa wameugua. Na hapa ndipo Wakristiano wengi wangekuwa wakubwa spiritually nchini Kenya, dunia mzima, but because of wengine ignorance na kutosikiza wachungaji, unakuta hapa watu wanapotelea. Maana inasema sio ameambiwa mlima mwenye Mungu atamwambia. Mungu aliacha mambo hanging, na hiyo ndio tabia ya Mungu. Kwa hiyo nikwambie Mungu ni Celestine, Mungu ni tricky. Mungu anakaa mtihani wa class 8 wa mahesabu. Huo mtihani ulikuwa unasetiwa tukifanya hiyo mitihani, Bwana asifiwe. Huo mtihani ulikuwa unasetiwa ya kwamba upende usipende, jawabu tatu ziko pale. Moja ndio tu fake. Kwenye utapitia jawabu iko wapi? Kwenye utapitia jawabu iko wapi? Lakini jawabu ni moja. Na mkiwa saliti wengine hapa tulipokuwa tunafanya hiyo mitihani, haswa KCPE ama hii mitihani serious kama mock na whatever. Kuna watu walikuwa unaona amemaliza mahesabu mapema na ametoka nje kucheza. Ati na wengine wakitoka nje anasema kama KCPE inakuwaga hivyo, Tungeletewa kitambo hii ni unaona tukiwa na huko standard 6 tungeletewa kitu kama hiyo. Ai, mimi hakuna jawabu nimekosa. Alafu shule mnajua kuna ile mambo ya watu wakimaliza mtihani kuulizana, na namba 4 ilikuwa mtihani huo sio watu wengi walikumbuka nambari 1, 2 na 3. Hapo ni pale unaandikia ukinamba hapo unaambiwa uangalie ile sentence imeandikwa kulingana na hiyo amount ama hiyo numbers. Unaambiwa hiyo mtu wangu anaanguka sana. Hapana, lakini ukiingia pale namba 6 ukiendelea hapo ndipo Kiswahili inakuaga. Ndio nasikiaga ameuliza mtu fulani mwerevu kwa darasa fulani, na namba 6 ilikuwa anaambiwa D. Haikuwa A. Wewe acha hiyo mambo, ilikuwa D. Anaambiwa ilikuwa A. Na namba 8 hiyo ilikuwa C. Mwenye ni mwerevu anamwambia hapana, hiyo ilikuwa B. Anaambiwa ya tatu anakoda. Na mtihani kitoka risoti ako na E. Spiritual mnajua kuna watu hupata E. Hata hii kanisa mmoja hii Emmanuel kuna watu wameipata hii ni kuona na macho yangu. Hii kabisa. Unajua hata sasa mimi nafunza. Sasa mimi nafunza, sinafunzanga. Wa Eroda. Zinakupeaga nafasi hapo unafunza mpaka Bible study. Hiyo mahubiri nafikiaga watu wengi mpaka huko nje kila mahali. Wengine hapa wanasimama. Hakuna masomo ya Mungu ati itasomwa alafu ikose mtihani. Bwana asifiwe. Ibrahimu sasa akaachiwa mambo hanging. Mwana wako uende naye nchi ya Moria, mlima mwenye mimi kama Mungu nitakwambia. Kwa nini Mungu hakumwambia mlima direct? Aliambiwa of which Kiingereza inasema, listen here. Inasema pale Kiingereza inasema pale 3. So Ibrahim, okay. 2 inasema, he said, take your son, your only son Isaac, whom you love, and go to the land of Moriah, and offer him there as a burnt offering on one of the mountain of which I shall tell you. Sinaona Mungu hapa servant Kafesa. Wewe huoni Mungu ameacha mambo hanging? Why ameacha hanging? Sababu Mungu hatakagi watu wavivu. Ameacha nchi ni ya Moria, lakini mlima ni mwenye nitakwambia. Mungu hakumwambia ni mgani. Hii ndio tabia ya Mungu sasa. Mungu imagine kuna wachungaji sasa hivi wangekuwa bahari. Bwana asifiwe. Lakini shida yao, kuna wachungaji na huko nje kwingi. Bwana asifiwe. Ambao wamekifikisha kiwango ya kuwa na ministry zao. Lakini wanaulizaga Mungu kila saa wafanye nini ndio waanzie. Mungu ukimuuliza ufanye nini ndio uanzie, hapo mtasubuana. Na ujue mtu wa kuanzia ministry yake, ministry lazima ukae chini ya mtu miaka not less than 8 years. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ni wa kuwa na ministry yake, a found ministry, lazima akae chini ya mwingine for not less than 8 years. Huwezi okoka mara moja na ukafound ministry. Hapo mnanielewa venye nasema? Mtu hawezi okoka hapa ati ama mtu niinue hapa aanze kukemea tu mapepo na kupewa ruhusa ya kufanya kitu fulani. Siku moja asikie kama anavinyiliwa na Njoroge na niko naye mwaka sijui miezi sijui mwaka na nusu, ati afikirie kwenda kwanza na atafute jina. Kuna wengi wametaabika duniani. Mungu hawezi kubali. Mnasikia venye nasema? Mtu wa kupata ministry na iende mbali lazima akae under somebody for a very long time. Ndio atestiwe kuvumilia, atestiwe submission. Hata mimi mwenyewe mimi niliokoka 2009 na nilikuja ku ministry yenye niko naye imekuja kuanzia 2020 what? 2020 hapo. Huo muda wote nilikuwa wapi kutoka 2009? Yeah? Bwana asifiwe. Na huyo mtu kuna watu waliqualify kumuondokea sababu ni mbaya, muda mrefu sana umeisha. Lakini mimi niliachwa pale na nikaitwa mjinga. Finally ubaya wake nilikuja kuona mwenye nilikuwa chini yake, lakini mimi nilivumilia mpaka mwisho.
Bwana asifiwe. Na Mungu akaja akawa Mungu kwangu finally. Miaka kama kutoka 2009 mpaka 20, karibu 2020 ni miaka ngapi hiyo? Pale 2019. Sio ni almost 10 years. Yaani wale ndio nasikia wachungaji wengine watu wengine tunajaribu kuwainua na unaona mtu hata hajatimiza mambo mengine mchungaji. Unajua sasa ukiwa mchungaji ama nyinyi ambao mnalala hapa mnakuwa kwa madhabahu mnahubiri. Usipo understand kwa nini umewekwa hapa kwa Njoroge ni shida kubwa, sababu hebu tuseme nimeitiza kondoo hapa uniletee na bahasha. Usikie umefinyika, hutaki Reverend Njoroge, Reverend Njoroge. And wewe ninakupa hapa nafasi uhubiri, unasikia umefinyika mpaka unasikia ni kama unaweza acha Njoroge. Unamwacha wewe ukahubiri na Biblia gani? Sababu unaweza enda unataka kuhubiri kwingine, utatumia Biblia gani? Utaambia watu wakupe mahali gani? Mwabui. Ndagwitia sadaka haha ya muthemba warega. Na pengine nimekukubalisha kukemea tu mapepo hapa, kuombea, kukemea mapepo yani kuombea watu, nimekupa hiyo ruhusa. Sasa wewe nikafika mahali nakwambia wewe ndio uende kiwango ingine na isikutaabishe na isikumalize, inua hii ba. Wewe weka sadaka hii, sadaka hii itakuuma, weka. Nini? Hiyo sadaka inaenda kikuinua kwenda kwa mambo ingine. Inaenda kikuinua. Lakini kuna mwingine unakutaga ya kwamba ameambiwa na Mungu na kupitia mchungaji, nileteeni kitu fulani. Nileteeni kitu fulani. Wewe ukiona kama nakufinyilia, kuna wengine wameitoka wakaenda, hata kanisa nyingi wameitoka wakaenda wakasema pesa inaitishwa sana. Mchungaji sijui mambo mingi, na mchungaji hajaombeza kanisa sanamu za hiyo. Yeye anajua nisipopitia watoto hii njia hawatavi. Ibrahimu akaambiwa uende naye mpaka nchi ya Moria, mlima nitakao kuambia. Haleluya. Na sasa mlima ni kanisa, mlima ni kanisa. Sababu mtu hafai kushiriki kanisa ovyo ovyo. Sababu pengine unajua kuna mtu anasemanga soso yetu alikuwa anasoma hii kanisa na guka na watu wetu, although kama hata kama walikufaga nasikiaga hapa nikiwa sawa. Wewe ukiwa mtu mzima lazima ujitafutie Mungu na njia zako. Sasa kama wengine hata walienda bila kuokoka, wewe utaishi hivyo? Na unajua tukiwa duniani ndio tunaonanga dunia kama ni yetu, lakini mtu akishaondoka unataka kujua kuna mwenye dunia na huko mbele. Bwana asifiwe. Ndio sasa ajue nchi iko namna gani ama nchi ama mlima uko wapi. Maandiko inasema pale 3. Hiyo ni Genesis 22 verse 3 inasema, so Ibrahim rose early in the morning. Kwa hivyo mtu wa kwenda mbali lazima awe wa kuamka mapema. Hebu hiyo neighbor hapo anamkaka saa ngapi? Muulize tu hiyo neighbor anamkaka saa ngapi? Mtu ambaye ni wa kufurahisha Jehova from Monday to Sunday anafaa kuwa mtu wa kuamka mapema. Ukiona ukiwa mama unaamuka unakuta jua limechomoka, ni saa 2:30, ni saa 1:45. Wewe ngoja nikwambie mashida kwako kuondoka ni kweli. Utalia miaka yote. Sababu unataka kuamka mapema, unataka kuamka huku umechelewa, utamuiga nani sasa? Unaona mpaka maandiko inasema saa 9 ni masaa ya kuo haswa ya usiku. Bwana asifiwe. Aliamka asubuhi na mapema. So Ibrahim rose early in the morning, saddles his donkey. Donkey. Donkey ni nini? Si mnajua donkey? Bwana asifiwe. And took two of his young men with him and his son Isaac, and he cut the wood for the burnt offering, and arose and went to the place of which God had told him. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anamwambia, kwa nini Mungu anamwachia mambo hanging? Maana inasema Ibrahimu immediately alipoambiwa na Mungu mpaka uende mpaka ule mlima nitakao kuambia, aliingia fasting ya lazima, fasting ya haraka sana. Amebeba punda, punda ni ya kubeba kuni na kubeba yeye ikiwezekana. Na hii kanisa ningetaka mjue kitu kimoja, na kila mtu ishi mambo ashike. Wakati wote utagundua umebebwa na binadamu hii dunia, ama umebebwa, unaweza mtu ubebwa. Bwana asifiwe. Nchi inaweza, unasikia kama nchi ya Kenya. Nchi ya Kenya ukisikia kuna watu inasaidia. Watu fulani inasaidia. Ama wewe kama wewe usikie unasaidiwa na kazini yako, unasaidiwa na your uncle, Ni analipa nyumba, ni anafanya, ni anafanya. Let me tell you, hata kanisa hii ukisikia kuna mtu tumeamua kusimama naye hii kanisa ama ingine, mtu asikie kanisa imeamua kusimama naye na njia fulani ama fulani, jua ya kwamba kanisa iko na uwezo wa kubeba wewe na njia fulani kulingana na venye uko, venye umeikuta. Bwana asifiwe. Na venye kanisa eni, ukiona kanisa imeanza kubeba wewe ama uone your cousin amebeba wewe na njia fulani, anataka kusaidia na njia fulani, ama anasimama naye na njia fulani, you are Nicole, you are whoever, you are whoever. Hata kuna president alikuwa anasema, president fulani, president wa Kenya tu, although hayuko duniani sasa, alikuwa anasema serikali saidia, saidia, utasaidia. Alikuwa anasema aje? Si ni president wa Kenya alikuwa anasema hivyo? Sasa hii hayuko duniani, najua hivyo. Alikuwa anasema serikali saidia, serikali saidia, wewe na wewe. Alikuwa anauliza aje utakuja kusaidia serikali namna gani? Why? Nataka niwaeleze hivi. Wakati wote utasikia kuna Mungu ametengeneza njia usimamwe na wewe. Usaidiwe na njia fulani, either na kanisa, either na society, either na whatever. Jua ya kwamba unasimamwa na wewe sababu huo wakati uko hivyo. Sababu mtoto akizaliwa si lazima atunzwe na angaliwe. Alafu ekele kwa mgongo wakati ukifika. Lakini siku na miaka inafika mtoto anaachiliwa aende. Sasa kuna watu wengine wakibebwa wanadhaniki wataishi kube. Ajira ũcio ũngĩ nake gakuo no akaigwo thĩ hĩndĩ yakinya ta mwĩre ũguo. No gĩkuo we, kuna watu hubebwa. Kuna watu kanisa inaonanga na huyu mtu. Na mtu kulingana na situation yake anadhani mimi kulingana na situation yangu na maisha yangu, aniko yangu ama fulani ni gumu aniachilie kulingana na venye niko. Mungu mwenye amefanya ubebwe, ujue unazidi kuongeza weight sababu umebebwa. Na unatunzwa na unaangaliwa. Unazidi kuongeza weight. Ni gumu sana sana kabisa ubebe wa inashuka. Ni gumu. Hata Pastor Felisa hapa hawezi beba mtoto wake sana, amembebaka na sababu ni mtoto anataka na miguu. Sasa spiritually kuna watu tunaweza zaa ama mtu anaweza zaliwa kulingana na situation yake ya maisha abebwe na kanisa. Kanisa ijifiche kwa kona tu imbebe. Na ni Mungu mtu abebwe. Upewe chakula, uvalishwe, mambo mengi unaweza fanywa mpaka na kanisa. Shida ya watu wengine ni kuingia mahali wanakosa kuelewa ya kwamba wakati wa grace ya kubebwa ikifika ni ũkũrekio thĩ. Rĩu okorwo we mentality yako kama mentality ya mtu ni aishi kubebwa, utahate watu bure. Ibrahimu alibebwa, angalia, si ameenda na hizi vitu, donkey, akaenda na kila kitu, kuni, whatever, hiyo mambo yote. Bwana asifiwe. And he went prayers, na alibebwa, alibebwa mpaka kuna washirika wanajua kubeba wengine. Ukiona unapigiwa simu ndio ukuje church, haro Saturday tuseme, haro mama fulani, kesho tunaenda, ujue already uko mabegani mwa mtu, already umebebwa wewe. Haro tunaenda ushirika, haro tunaenda huduma, haro tunaenda, sinajua njia. Wakati utaona mcommunicate na mtu kama mnaenda, mmoja wa watu atamaliza ule mwingine, hata spiritually, hata hii. Why? Kwa nini upepo unabebwa kwa nini? Wewe unajua njia. Tuseme ya kanisani hapa. Alafu wewe upatane na mtu mwanze kusema ni upendo uko pale, upendo, upendo. Pasa hii ni upendo. Halo. Kesa ni saa ngapi? Utakuja ukinichukua, already umebebwa. Wewe umebebwa. Na shetani atatumia that line kumaliza mmoja wa wale watu. Tafika mahali mmoja akose kuita ule mwingine venye amezoea. Mwenye amezoea kuitwa na apiga simu, haro, kaikorathi ata thikũ ici taratirania nani ona ndũranjarĩria. Ha! Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hivi, ukigundua in life umebebwa na njia yoyote ile, jua siku ya kuwekwa chini itafi. Sababu hata mimi kuna wakati nilipokuja huu mji nilikuwa naishi nyumba sikuwa nalipa. Na nilikaa muda mrefu miaka kadhaa wewe. Sikuwa nalipishwa. Yaani Sio alibizo, kulikuwa kuzuri. Sitaambikia, I was at home. Mimi ule wakati ni 2013, ile tarehe nilifanya harusi Saturday, ile tarehe nilifanya harusi ilibidi niende, nadhani kulikuwa Friday jioni. Nilifanya Saturday, ilikuwa sijui kulikuwa Thursday ama Friday. Nilienda nikaambia mwenye alikuwa amenipa nyumba, nikamwambia sasa tukifanya harusi hatukuji na huku, na nimeshukuru sababu ya muda tumekuwa na wewe. Nikashukuru na nikabeba kitu ya kupeleka kusema ni asante. Tulikuwa na huo msichana akiwa msichana, tukaenda kusema ni asante. Na tukamwambia sasa tukimalizia harusi hatutakuja na huku, tuna mahali tumetafuta nyumba na tulikuwa tunataka ujue hivyo. Akatuambia asanteni na mzidi kubarikiwa. Kama ni mwingine wengine venye mimi naonaga binadamu, kama ni wengine hawangehama hiyo plot. Na tulienda kujilipia juu, tukaanza maisha yetu na tukaacha kubebwa tena. Mimi sasa sibebagwi na mtu. Wakaweza kuona andũ angĩ mũndũ aigĩigire ndingĩthama kũndũ itararĩha. Na sikufukuzwa, ni mimi nilimrequest na nikamwambia hapo mambo imefika, tukifanya harusi ngoja tukakue na maisha yetu. Nikaanza kulipa nyumba kama wanaume wengi na kusikia uchungu na kupitia kusikia uchungu, wakati mwingine kuongeleshwa na ukali na mwenye nyumba, hivyo hivyo nikapata akili za kujua nafaa kununua kwangu. Na wewe mama, wacha kuzile ukisema msichana kijana yako alisoma hajaipata kazi, mfukuze kwa nyumba. Muikate. Umwire mwambie Kinuthia. Kinuthia. Kinuthia, Njoroge, whoever. Hapana. Leo ni tarehe ngapi? Tuseme leo ni tarehe, leo ni 20 what? Leo ni 20, eh? Leo ni 28, eh? Umwambie next month katikati pale, huku sikutaki kwa hii nyumba. Unajua sasa analala kwa TV pale, anachukua remote ati hakuna kazi. Ukimwongeleza kwa ukali na umfukuze kidogo, aende alale kwa baridi, atatafuta kazi na itapatikana. Hata kijana akaa bila kuoa, kijana akae kabisa hataki kuoa, hataki kuoa. Anakuja anaogaoga nyumba ya mama yake. Saa 5 usiku ametoka kuona mpira. Mama yake atatoka siku 3, siku mbili, na kijana pengine ako na miaka 30, lakini siku ya tatu ni mzee atatoka. Mzee mwerevu anafaa kutoka. Amwambie Otieno, we Kinuthia, we whoever, we hatujaoa mama yako na wewe. Mami wanyu nĩ mũtumia wakwa, na rĩu tũkinyanĩtie nĩ ũgwĩbanga. Unajua sasa mama yake akisikia hiyo lugha, chakula itaanza kuachwa mahali hatakosa kuipata. Lakini kijana ataanza kusema na ũrĩa baba araria thikũ ici, no kandararia ũru. Okay, vibaya. Kuna vijana usipowaambia hivyo hawezi kukosa kasichana na hapo. Wanasikia mama yao ni kama bibi. Kuna kijana anakuta umepika githeri, ugali, chapo, gĩkarĩchi. Kio kimutu kitaoa. Kitaanza dhambi na huko na utaletewa makesi. Na nyina Kamau umenyerere Kamau waku. Wa ndamuona nganie gĩthaka-inĩ, niĩ nĩngũmũtema, niĩ ngũmũhũra. Anaenda dhambi alafu anarudi. Ndio sababu nasikia kijana ako na tutoto nje na hajulikani ni tukapi. Hoi! Wakati alikuwa afukuzwe akakuwe serious na maisha na aonyeshwe ya kwamba wewe ni mzima. Hakufukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kazi mtu akona makaratasi hapo anazidi akisema hakuna kazi. Ngoja tu apitishwe ina hardship, atapata kazi. Ataingia kampuni zote na ofisi zote. Atanuna tu na atasema baba yangu sitaimsaidia kamwe, lakini ataenda apate mazuri, alafu apone asemage kama mimi my dad we tulitoka na Mizoroge huku. Tuko na pesa, tunataka kujenga nyumbani. Nyumba yetu pale juu imekuwa venye saba iko na ni saba ni kode pale juu. Kuna venye saba yetu ni kode. Sasa my brother hapa amejenga kona hii na kona hii, hii ni barabara. Amejenga hapa hii kona na hii kona nyingine. Hapa katikati kuna kabara kameachwa kakwenda kwa mama. Sasa ukifika kwa my mama hali ako though sasa alihama. Lakini mahali ilikuwa amejenga My brother moja hapa, my brother moja hapa, my mamu hapa na my brother mwingine hapa. Sasa ni mimi hiyo boma sijajenga. Nikaenda kusema nionyeshe kwa kujenga. Baba yangu alinipeleka hapo chini. Nilikuwa nadhani ataniambia mwaga mawe hapa haraka. Unajua venye aliniambia? Aliniambia, Simon, kulingana na Ukikuyu huwezi jenga chini ya baba yako. Ati utokage chini yake unamkuta hapa. Eh? Ndio. Na nyumba yake akaniambia nichukue hiyo nipeleke hapo chini, ndio nijenge hapo hako. Nikafanya mahesabu hiyo yote. Nikakasirika kwa muda. Tukarudi Nairobi. Bwana asifiwe. Na mpaka wa leo nilikuwa unajua nimefanya kazi ya welding. Nilikuwa nimeunda koji za kuunda. Unaona koji strong. Na kama ni milango ya bao niweke koji strong, iko na guard strong. Na mabati. Kuna mabati nilikuwa nimenunua nikaweka juu ya nyumba ya mama huko, si ya kujenga. Mpaka sofa set mimi nilikuwa nimeunda sofa set za chuma. Na mpaka ni anaendeka kabati ya chuma msimu wangu. Kabati ya chuma nimeunda iko nyumbani. Hizo vitu vyote viligawanywa. Hizo vitu vyote fikiria ati kuna mahali zinakuwa zimewekwa siku hizi. Koji ndio naendaga ninaona kwa my brother moja koji. Kwa mwingine ya ndani. Kiti ya sofa set imelaliwa tu hapo. Naendaga nimekuta imekuwa imelaliwa. Na hiyo ikatosha. Na Mungu mwenye mashamba aliponiokoa alikaniconnect na madhabahu zake. Bwana asifiwe. Madhabahu nikajiconnect. Mimi nimeitoa pesa mpaka mchungaji fulani akaona ni vyema kuniua. Unajua kuna mchungaji nilikuwa mimi nilipookoka, kuna mchungaji nilikuwa nikipata pesa zangu nie tu fungura kumi, fungura kumi, fungura kumi, fungura. Na nafikiria nilikuwa wakati nilikuwa nanunua sikirefu. Nilikuwa namtumia mapesa. Mama hapo hii. Wewe kwa mafia wewe. Pesa. Mpaka tukafika mahali tukaanza kuvaa nguo the same na yeye. Hata kuna wakati aliniambia tuko kwa madhabahu, na thikũ ici tũrekĩra ũndũ ũmwe nawe. Kumbe thĩinĩ wake na ũndaimono ndiramenya. Siku hizi tunavaa the same na wewe, ũyũ nĩ anyita ndeto ĩrĩa ndĩraria. The same na wewe. Huyu mchungaji kumbe ananichorea atakuniua siku moja na sijui. Mimi hakuna pesa nimeiweka kwa banki bila kutolea tithe. Hata nyakati nilikuwa na nini? Na wakati nilinunua ploti. Nini? Na Mungu amenipa hapa na pale kitu yangu. Na hiyo njia mimi nimeipitia ndio nataka hii kanisa watu washirika hapa wapitie. Na Mungu aongereze kabisa. Wapeane mali kwa Mungu. Siku moja itawakuta ikiwa pamoja. Wakuwe na mali ya aja. Ini mimi nilikatazwa kujenga kwetu. Bwana asifiwe. Saa hii mimi kwangu sababu sio za kupewa na wazazi niko nazo. Hapo mnashika. After kupeana, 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 kupeana. Hata huyo mchungaji nakumbuka siku moja akiniuliza tukiwa na kijana mwingine nilikuwa nafunza welding tukiwa kwa gari. After kumtumia tumia fungu la 10 hivyo. Na wakati aliniambiaga, hey, na mtatajirika mkiwa wadogo. Nilipoanza kusota kutoka hapo. Unajua mwenye ameniuliza, hai ni mgutoka mtatajirika mapema nyinyi watu. Nilianza kusota. Nilianza kuwa masikini. Kwanza kuharibu, kumbe huyu mtu anajua kuna wakati utafika niwe na ni Mungu aniaminie ministry na hataki hivyo. Hapo akaenda akinichorea chorea kuniua kuniua na almost akuqualify kufanya hivyo. I want to say what? Ukuwa mtu wa Mungu lazima uelewe kuna wakati wa kubebwa na unafikaga mwi Pastor Verista. Na wakati wa kubebwa na ukibebwa ukose na mushike hapa. Sababu na hapo unaweza kuwa you are alikuwa anasimamaga na wewe. You are whoever anasimamaga na wewe. Sijui shule, sijui nini mambo kama hata church unaweza simama unaona njia fulani. We ujue ni sababu ya the situation umekuja nayo. Hii Mungu akaauthorize from heaven. Simama na udada ama udu. Hiyo grace ya kusimama nayo ikiisha, upende usipende, ujue uko juu ya donkey na donkey sio lazima ishi kubeba. Maana inasema hapa Bwana alibeba donkey na wewe uko kwa plot ya wenyewe, usijaribu kusemaga ni yako. Unasikia?
Unaweza kuwa kwa ploti ya wenyewe nawe unasemanga ni yako. Watu watakuombea lini upate yako? Eh? Bwana asifiwe. Mtu anakuwa na kawashi anasimamia na ni ya wenyewe lakini anasema hii kawashi ni yangu. Hapana, stop the truth. Hii gari ni ya wenyewe. Ngoja nikwambie, mtu akipata turela kubwa ya miguu sijui ngapi na isikuje kwake, iko Mombasa, Sudani, where ni where, na isiwahi kuja kwake, watu wa area yao watajua tu wako na gari, hata kama hatakuwa, hata kama hataongea watajua tu ule ule athiangaga na maisha makera marathi akona kitu maha, na siku moja watasema hata ploti mambo kama hayo, hata matatu basi nne pale Githurai iwe ni ya mtu. Siku moja tu watu watajua kulingana na venye inatokea tokeanga pale na venye maisha yake inaenda, kuna kitu akona. Alibebwa Ibrahimu na akabeba kuni, kuni ni maombi, akabeba nini ingine? Cut of wood and the burnt offering and he arose. Donkey, vijana wawili, Bwana asifiwe, and two of his young men. Yani pale ine inasema on the third day Abraham lifted up his eyes and saw the place from afar. Pastor anasema hivyo sababu hii kanisa, angalia, kuna wakati tutasaidiwa kubeba watu maishani. Na ni vyema kuambia watu, ukisikia umebebwa, kuna wakati itafika wakati we mkubwa uanze kuwa mzito. Na wewe ikuta mama fani, wewe ikuta wale wa mama hubeba watoto wako na miaka mingi. Na imekuta mtu mama amezaa katoto kanono, lakini huruma zake nyingi hata kako kanavaa kuwa wani, akajaenda wani, kanashindanga ng'ong'o. Mpaka unaona huyo mama kifua yake imeanza kuleta shida. Hoi, anabeba vitu, anabeba mtungi na kimtoto kifai kubebwa. Na mama yake wako hivyo, kuna mama wako hivyo. Wako na watoto wanafaa kujitembeza kwenda zao, lakini sababu ni kamamu ni kababa kila saa ng'ong'o, hata akaendi shuleni ng'ong'o, nataka kuona kamama. Mpaka anapea mtu wa salari wanu chakula na mdomo, chakula hivi watu wazima wakiona. Kababa hebu kula. Kababa hebu fanya nini? Hebu kula. Mtoto akifikiza kiwango ya kujipa chakula, mpe chakula ajipe chakula. Pengine akiwa kwa usingizi kabisa usiku amelala mapema, chakula imeiva, anaweza itwa aumizwe. Lakini sio daily, mpesa. Kuna watu wako hivyo nimewaona. Mtoto ni kikubwa, lakini mama yake akienda tu biashara unakuta kitoto. Ona ni kiguru kiigana utagia kwa kiguru na leo. Sasa unaona mama yake amekonda bure. Ni kunyonya tu hanyonyi lakini anampe. Au maziwa iliisha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So from today nikimalizia niseme ya kwamba on the third day Ibrahim lifted his eyes up and saw the place from very far. Kwa hivyo mlima umetolewa na nini? Umetolewa na mao. Na ndio sababu hii kanisa Servant Kafesa unasikianga nikiambia watu tuende fasting mara nyingi. Unajua fasting inafanyaga mtu roho yake ifike mahali inafaa. Unaona mtu akija kwa hii kanisa lazima akute maombi kali wakati mwingine. Why? Sababu maombi ile anaomba inakubalisha yeye kufika. Ibrahimu aliomba ile maombi, akainua macho juu, akaona mlima ukiwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na alipo mlima hutokea, mlima ni mahali kuna baraka yako. Mnasikia? Mnasikia hiyo mambo? Hata ambao hujaipata kanisa unafaa kuenda, hebu ukienda uombe hiyo siku tatu maombi fire fasting. 3 days only. Na uambie Mungu nataka unitokeleze, mimi unipeleke kwa ile kanisa inafaa kunizika siku moja. Bwana asifiwe. Ile kanisa nitakaa ndani, nitatulia nikutumikia nikufurahishe. Maombi ya siku tatu ukiomba unaelekezagwa pale. Ndio sababu unaona hii kanisa wale watu ambao niko nao mpaka watumishi niko nao hapa, sio kitu kingine nimefanya, nimewaombesha kabisa, kuwaombesha kabisa mpaka finally unaona mwingine sababu okay, na haswa wale na wale watu nasikia wakisema mimi siwezi kaa siku moja bila kula ama bila kunywa. Hiyo ni malingo, na malingo hiyo ya mtu hafikagi. Hao watu wanasemaga hiyo maneno sana, mimi siwezi kaa siku moja, siwezi kaa siku moja na nikose kula na siwezi. Hao watu hawezi fanyika watumishi, na hao watu ndio husurua kwa makanisa zaidi. Wanapoamua kufunga kula na kunywa siku tatu, wanapataka mlima wao mahali kuna baraka za Bwana asifiwe. Ni na mali inasema Then Ibrahim said to his young men, stay here with the donkey and I and the boy will go over there and worship and come again to you. Hii ni kusema namna gani? Wakati umepata mlima wako, hapo ndipo sasa maadui huingilia. Hapa ndipo sasa unasikiaga watu wakikuinukia. Listen here. Unaweza kuwa na marafiki maishani. Unaweza kuwa na watu wameishi kubeba wewe. Unaweza kuwa na watu wameishi kucheka na wao. Lakini maombi watu wengi hasa shina hii ukitokea shina kama ile roho ambao Mungu hunena ndani na Mungu hufanya watu wote ndoto za maisha yao na kujua karama zao ni gani na vipawa. Sasa unajua ukifika shina kama hili unasikiaga tu roho yako inataka utuli. Wale watu mmeikuwa mmepelekana nao katika safari kwa dini na huko kwingine na huko nje. Unapofika sasa ujue shughuli ya kanisa ni nyingi. Kwa hivyo kama mlikuwa mnakutana sana, mikutano mingi haitakuwa tena. Kuna watu wako na uwezo wa kuuliza kilienda wapi? Ila thithire kanitha na ya Njoroge ya Ndeithi. Kai Njoroge ataramukuire ũru. Reverend Njoroge wĩra wake nĩ gũkua atumia ene ũru. Mimi ngoja nikwambie, hii kanisa ni ya kuhakikisha kwamba upigi moshene mahali. Hiyo idleness watu wanakuwa nao wakuagi hapa. Sasa tunasikia ni gani? Sababu ukitaka dunia iwe mzuri, hakikisha watu wa kwamba hawapigi moshe. Wawekee kazi ya kufanya. Unajua watu piga mkono sababu wamekula, wameshiba, hawana kazi ya kufanya. Ukiwekea watu kazi ya kufanya, ninaona sasa wako kazini. Mbona inaondoka? Sasa unasikia mtu anasema hiyo kanisa, na hakuna mtu ameitia mwingine kazi akakataa. Sababu hii nani amekuitia kazi ukakataa kwenda kazi? Unaenda kutafutana na Mungu wako kumuomba zaidi kazi ifunguke kwenye inafaa kufunguka. Lakini mwingine anataka mkae na yeye na hapo ati mkula mastori. Mama boy. Kuna wengine wanaulizana ati alienda wapi? Si alienda kwa Njoroge Church, wale Rev Njoroge Emmanuel. Hiyo kanitha ndio matura kuma harukaga. Ndio maendo akiwataki uteremuke. Wanataka uende wapi? Moshene. Shughuli nyingi haisaidii. Don Kezi ni kusema alipona mlima ndio ule, akaambia the donkey na vijana wawili, kaeni hapa. Na spiritually, ngoja niwaambie watu wa Mungu, kama utaishi na wale marafiki wale wa mastori mastori mastori, ukaa nao chini mnaongea mambo ikufaidi, hakuna mahali unaenda ni dunia. Ibrahimu alitoka akiwa amebebwa nyumbani na kuni zimebebwa na vijana wawili wakiwa wamepelekana wakiongea, lakini mlima ulipopatikana alibeba tu sadaka Isaka. Hapa mnashika, alibeba tu sadaka hii Isaka, akawaambia wengine kaeni hapa, tuko na ndatoka. Bwana asifiwe. Mimi kuna watu tumekuwa na wao maishani, lakini kaachana hivyo. Ili zaidi wanasemaga kana mundu ane athirwo ni Ngai. Wana mundu ukigutigana madharau ĩ, tutakuachana madharau hivyo hivyo. No wazo wa kwenda wagacira. Unajua kuna watu wanapendaka mtu maisha ikibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe kama mama ama wewe mzee, kuna mambo unafaa kuwa umeacha na hujaiacha. Na nimesema hivi, aliwaambia kaeni hapa. Hakuna kubembelezwa, kaeni ha. Si tuende. Bwana asifiwe. Unaona Gideon anaambiwa hawa watu ngoja warudi. Hawa wao warudi. Wenye wanakuja maji paja warudi. Hawa hapo ni 300 ndio itakupa ushindi na wao. Endeni mbele kabisa. Na niwaambie hivi, kama kuna marafiki mnapatanaga na hapa mshike. Waweza. Ha? Hata maombi usiombe na watu wote. Na hii nitawafunulia, lakini siri kubwa. Hii ni siri lakini nitawaambia. We, imagine watu mko level moja in life. Nyote mmekopoa nyumba, mmekopoa, mmekodi mahali mnalipaga. Alafu mnataka kupata kila mtu nyumba yake. Mshikane watu 10 wenye hawana nyumba zao, mnataka kuomba mpate nyumba kila mtu yake yake. Hiyo maombi hata muende wapi, haitaijibika. Mtakufa bila kurudi. Si ati Mungu hasikii. Hapana. Lazima ndani yenu mualike mmoja ama wawili wako na ploti zao. Pastor, sio ama umba hapa unaelewa. Kuna watu zera washikananga watu 10 na wanaanza jamaa.
Tunataka siku moja tukui kila mtu apate ploti yake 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 yake. Na ndani yao hakuna kama mtu ako na ploti ya, hakuna mtu ambaye ako na kwake. Unajua sasa moki hoya kwa kule orakana. Hii kanisa kwa nini watu wanaambiwa wapokee mashamba na wanakuta wengine wanapokea? Hii kanisa kuna watu already ni penye hawaongeagi wengine. Already hii church kuna watu sasa wako huku ndani na wako na ploti zao hata kama zingine hawajajenga. Hii tu kanisa kuna watu wamepanda panda kwa Mungu hapa mahali yao na already they have their own plot. Si ati wanapanda tu wapande, wanapanda kwa nini wapate plot wanapopanda hapa? Wanapanda na wanapata sababu. Hata mimi kama mchungaji niko na plot yangu mahali. So mtu hii kanisa akisema hata hana ploti na hajui afanye nini apate ploti, utakuja kwa Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tondũ ũcio ngĩũria hiyo neighbor wanaombaka na akina nani? Au imurie tu na wega wa mwathani muhoyaga nawe. Si ni kama mtoke hapa mkaombe mtu mgonjwa hospitali, mtu mgonjwa kabisa. Na mko watu 10 ama watu watano, ndani yenu hakuna mtu akona kipawa ya uponyaji. Basa. Watu 10, mtu ni mgonjwa sikatai, ako hospitali, wanaenda kumwekelea mikono pale. Na ndani yao watu watano hakuna mtu akona kipawa ya uponyaji. Sasa watafanya nini? Wataenda wataomba, lakini hakuna mabadiliko wanaweza pata. Na kuna watu wamefanya hivyo, wanaenda kuombea mtu, wanaenda kumwombea, wanaenda. Why? Ndani yao hawajiulizi kanisa yetu ni nani ako na kipawa inaweza ni nani? Kama huku kwetu kanisani, kwa nini nawainuanga? Ndio vipawa si watafute na siwapende. Why? Ndio mkera mahali kama hii kanisa usifikiri ati ni pastor anakuanga sijui nini. Ni gift zinafanyaga ka gift of the Holy. Sasa bila gift nataka kuombea mtu apone aje? Mungu ako na njia zake za kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukitaka ploti, mko watu sita, mnaenda kuomba, alikeni mwingine ako na yake ama wawili. Hata msimwambie mimi mnataka awe pale. Jehova tupe ploti ya naomba ya pili na naombea wengine moja moja. Haleluya.
Amen.
Yeni. Hata magari unaona hii kanisa iko na watu wako na magari. Kwa hivyo hii magari kanisa la kupata sio shida. Iko na watu wako wanatuweka hiyo joto. Yaani unakaa naye kwa kiti na mnakula wakati mwingine pamoja. Ndio hii jaji lazima tuwe watu wa kula na wakula pamoja sana. Ndio mnapokula meza moja, mnakula hewa moja. Bwana asifiwe. Alafu jaji ukisikia umeambiwa salimia mwingine, mwambie Mungu anampenda, mtabirie baraka ya ajabu. Ukiona mtu akusalimia nasemaga muondokee. Otherwise anaweza kuwa kenye ako nacho hataki kusambaza kwa wengine. Lazima waambukishe wengine neema ya baraka. Ibrahimu aliambia vijana, kaeni hapa na punda, sisi twende kule tukabarikiwe. Aboi, sijui umekuwa na marafiki wengi nani maishani. Na ukiona marafiki Mungu anakuondolea kukuondolea, ngoja akuondolee kabisa. Hamtasaidiana. Kuna marafiki ambao wanataka kubebwa miaka yote. We, kuna marafiki unaweza patana nao, yeye akiwa na mali yake ni yake, lakini wewe ukiwa na yako anataka mule pamoja kabisa. Kuna mtu ukiwa na 10,000 20 unamnunulia kabisa na kumsupport, lakini yeye apate chama apewe elfu hata kama ni 5, huwezi muona wiki mzima. Hiyo ni rafiki ama ni shida? Bwana asifiwe. Hata mimi nimekuwa na marafiki, unaona huyu marafiki, huyu rafiki anataka tu kuninyonya mimi. Anataka kuninyonya, ninampimia, anataka kuninyonya. Wakati nitamwachilia unakuta kwamba ni kweli ameachiliwa. Humpati tena sababu alikuwa mtu wa hivyo. Ni vizuri kuangalia marafiki wengine wanaweza nyonya wewe uishe. So Ibrahimu akawaambia kaeni hapa tu, mimi na kijana tuende mbele. Na kuna mahali Isaka alifika akauliza kijana huyo. Yaani Isaka alifika akauliza baba yake Ibrahimu, baba, tuko na kila kitu, kondoo iko wapi? Ibrahimu na Baono alisema aje? Mungu atajionea mwana kondoo. Tuko na kuni na kila kitu, lakini hapa hatujui tukule. Na hapo ndipo Wakristiano wengi hushindwa na safari. Imagine wewe uko katika hii shina na saa 11 imefika, saa 12, saa 1:30, karibu saa 2, na huna sapa ya watoto. Watoto wako na uwezo wa kuuliza wewe, mam, tuko karibu kulala njaa Na ndivyo umetumikia Mungu muda mrefu. Huu ni Mungu wa aina gani? Kama huko hapo ndipo watu wengi huishia spiritually. Kuna watu wanapotumikia Mungu wamtumikie, wamtumikie, wamtumikie. Kuna mahali inafikaka wanaletwa hii examination. Ibrahim anauliza mtoto wake vizuri. Baba, tuko na kila kitu. Kila kitu tuko nayo, lakini kondoo ya sadaka iko wapi? Kondoo ya wapi sadaka? Wapi hii kondoo? Wapi mwana kondoo? Ibrahim alisema namba 1. Ngai no alione. Kwa nini alisema Mungu atajipatilia? Ni sababu hii ni mtihani. Kwanza, kuna watu wameiondoka shida kama hili ni sababu ya kutishwa kulala njaa na Mungu. Na mimi ngoja nikwambie, kama hujailala njaa unaweza kuwa mtoto. Na nyinyi watoto nyinyi mnakuwa saa hii nyinyi ambao ni wadogo hivi. Unajua mimi nimelala njaa, maishani mwangu tumeilala njaa. Maishani mwetu, unajua baba yetu ametulea akiwa mlevi. Baba yangu alikuwa mlevi kutoka zamani miaka mingi. Tunamngojea alete unga na nyama, lakini tunasikia tuko hapa. Unajua kwetu tulikuwa milima hivi na mabonde hivi, tunateremka unapanda. Tunamsikia tuko kwa nyumba ni saa 5 inaelekea saa 4. Baada ya kusikia mtu ako na unga tunasikia amepiga duru akitoka kambi. Wow! Baba yangu ni mtu ambaye sio wa kunyamaza. Ni driver mchana, driver ameishi kuwa driver. Na anatusalimia mchana, driver mzuri, watoto wanatutambua, baba yetu ni driver na alikuwa anakimbiza gari na alikuwa ametambuliwa sana kwa barabara, lakini jioni mnamngojea, na maji inaekelewa kwa jiko. Ndio sababu unaona sasa kuingia we, sababu unaona hata tukiwa wakubwa ni neema ya Mungu inatupataka ndio tuweze kusimama na mababa zetu. Neema ya Mungu. Sababu pia tunahitaji baraka zao. Hata wewe tukiangalia maisha yenye tumetokea uwezo wa fedha wa baba. Kwa sababu unakutaka watu wengine hapa wanaongeaga na mama zao zaidi kuliko mababa zao. Why? Kuna kahistori kingine kama baba ukikaangalia unaweza muhiti kabisa. But ukimuhate ni shida kubwa sababu pia ni yako na baraka. Mimi jana nilikuwa huko nikamwangalia sana. Jana I was there yesterday. Nilitembea huko nikaenda bio bio nikaenda nikamuona nikarudi haraka sana. Na nilikuwa shughuli zingine kazi yetu ya Kakoe huko. Nataka kusema namna gani? Hata kama alipitia, alituzaa, aliweza kutuinua kwenye aliweza. Sasa ni sisi na Mungu wetu, mtu ajiinue na ajue ya kwamba baraka bado lazima iwe ya mzazi. Haleluya. Baba ya mtu ako na baraka kubwa sana ya mtu. Bwana asifiwe. So from today, na nimesema hapa mshike. Kuna watu unakutaka hawako church hii, ukimuuliza kwa nini hayuko, ni yenye anapitia na venye maisha iko. Spiritually huyo hawezi tumika sana. Alikuta kuna Mungu, Mungu hajahama, lakini jako inapomkuta, anapouliza maswali na watoto, anapouliza maswali na school fees na rent, anasahau kuna Mungu mwenye ambaye amekuwa naye maishani. Ana withdraw ule Mungu. So kile kita happen spiritually, unapokosa church sababu ya mauzito na mambo magumu umepitia wiki mzima ama nini, spiritually unaambianga Mungu, I am not ready to be used highly spiritually. Huko unakutaka mtu akianza kuulizana na Mungu hiyo maswali, alikuwa anaketi kiti Celestine, anaketi hii. Anapoketi hii, anaposongwa na hiyo maswali, badala aweke Mungu mbele kama Ibrahimu. Anaketi hapa, anaketi, anaketi, alafu unaona hii kigongona ikari gĩa gũthĩnia, karĩ gĩa gũtũma kararĩ, karĩ karĩto. Kwehera kaho. Oka hau ũguo. Na rĩrĩa arera andũ, ndaigire njikare haraihu wega. Hii madhabahu karibu mtu alale njaa we. Karibu mtu maisha we. Sasa ukikaa wiki mbili wanashikana na mwingine. Nikiona yeye haya kuna mtu. Sababu niliondoka pale, ndio sababu niliondoka pale, niliona hapana. Akikaa wanaambiana hata tena uso kwa ndio nyingine. Kuja tena. Ndio wale niko maukaji kwa kwa. Hii watu miro ngiri mama manyoka ya kuna hiya. Hiya ile. Kapo tena nyuma. Sasa hiyo ni maswali yanahusiana na anga. Hapa ni Ibrahimu aliuliza na mtoto wake. Baba, kila kitu iko, lakini kondoo kwa Ibrahimu alisema aje? Mungu atajionea mwanakondoo tukifika mlima. Mungu atajionea spiritually wewe, watu wengi unaona hapa akija kujiriko kuongea kutoa ushuhuda mrefu mrefu. Inafikaga kuna wakati kama Ibrahimu alipitia, Na ni baba yetu ya imani, na hii ni maandiko. Siku moja hiyo maswali mtu huulizwa mpaka na bibi. Hata mimi nimeiulizwa. Mimi ni mchungaji, yeni. Mpaka hapo tumefika Baba Naomi mchungaji, kwani kuna namna gani? Na mimi namwambiaga mara zote Ngai no alionera utanatuka. Akuja tuka. Sasa hiyo ni saa 2 naelekea. Tigo tukue. Eni, unaenda njuge atia? Na ndikiruma Ngai niĩ. Siwezi tukana Mungu. Ama katu Ibrahimu wa Ayubu, bibi yake alimwambia hii mateso hii. Wamoga ndio spiritual unakuta kuna mtu umeiona hii kanisa akiwa very strong. Ni sababu ya kushuka kubebwa. Wengine wanakuwa strong sababu unajua kamebebwa. Katoto kamebebwa. Ndio kaigua rimwe we tondũ gakuĩtwo ke ng'ong'o. Nikaraga na ye ke ng'ong'o akĩina rwĩmbo rwega. Gũkũ ndikoima nĩ kwega mũno nĩ kwa Ngai mũnene kuma ndoka gũkũ nĩnyonete umithio mũnene nĩ kana karekerio nĩguo kamenyeka ũũ nĩ gaboroira ĩ karorete na nĩ kanjia kwaga gũcokia ciũria we. Ibrahimu aliuliza hiyo swali na Isaka mwenyewe na akasema Ngai no ekwĩone. Msalimie neighbor, mwambie mpaka leo Mungu ataona tu mambo yako. Msalimie mwambie ataona mambo yako. Yote imekulemea hapa na pale, kuna Jehova bigu. Na alienda kuona kondoo mlimani, kisu ikiwa juu, kaona kondoo. Servant, naongea hivyo sababu hapa niko na watumishi ambao nimewapata na wafanyikazi wa kazi ya Jehova. Naomba tu kitu kimoja, mjuage ya kwamba maswali huwa iko, inapokuja jibu ukiwa pande ya Mungu. Jibu kwa pande. Nimeinua hapa, wengine wanaanza kukemea mapepo, kuombeana nini. But ukienda muda fulani wanaanza kuulizwa na maswali hii. Hii maswali inakutana na wao. Eni, mchungaji anatuitiza 200 tukubalike kwa madhabahu. Kwani hatujai kubalika? Padre ambie Mungu, Jehova, hiyo baba mchungaji anasema tunajua ni ya kutokana na kwako. Jehova nipe pesa niweze kupele. Only that. Because it is biblical. Bwana asifiwe. Na sababu ni Biblia haiwezi ondokewa. Hapo inasikia hiyo mambo. Ni God is a provide. He provide hata country yetu Kenya tusiekelee rais mambo na deputy na mambo mingi. Na hapana, we have to pray. Na nchi venye kunasemekana mimi naunga mikono, nchi haiwezi dumishwa na madeni. Ati ndio tujengewe kitu fulani lazima tukopewe pesa ni nchi fulani. Ati lazima tukopese hapana, inafaa ifike mahali tukopesane hata sisi. Bwana Yesu asifiwe. Tuombee serikali, tuombee rais, tuombee the government as a whole na opposition pia, ndio nchi iwe na amani, na pia tujue ya kwamba Ngai no arĩonera bũrũri mwega wa Kenya na no tũrĩthere bora kwanza. Mambo ingine ya deni sio mazuri. Mimi nasikiaga Kenya mpaka mtoto akizaliwa ako na deni jameni. Kama mimi sijaifanya mahesabu liko, lakini nasikiaga mpaka mtoto hajazaliwa ako na deni. Hiyo madeni inafaa ilipwe jameni. Kesho yetu tena watoto wetu tutaacha duniani wasumbuke na madeni. Inafaa ilipwe, Kenya isimamishe yenye. Haleluya! Ulize hiyo neighbor kuna kitu ameshika, muulize hiyo swali. Na muulize hiyo neighbor kama amebebwa mahali, muulize amebebwa mahali. Si ni kama uwe mama ama uwe, si ni kama uwe mama na uko na mzee wa wenyewe. Na ndiye analipanga hiyo nyumba double. Ukija Emmanuel lazima uachane na mzee wa wenyewe ukaishi siku. Sababu umebebwa illegally. Karudi siku uumie, lakini siku moja upate uzima wa milele. Ama unakuta mzee ako na bibi yenyewe ama bibi ako na bwana yenyewe. Wanafaa kuachanishwa, mtu akae na Mungu maishani. Bwana Yesu asifiwe. Tukikaa hivyo watu wa Mungu sisi tutafaulu. Amo hapo hii umeipigiwa na simu na mtu akakuuliza kama utaenda huduma. No turathiĩ kũu kwa Njoroge. Sasa watu ulizana hiyo maswali. No atira ukuana nĩ niguana wana kana andũ njũkĩrĩria spiritually. Na kwangiaga pitia hii. Ena na njia utafika siku moja. Wengine wanauliza nitoe wapi kondoo? Nitoe wapi hiyo sadaka kukubalika? Ukiitishwa ujue ya kwamba God is a provider. Ibrahimu alimwambia mtoto wake, God himself will provide everything you require. School fees inatokana na Jehova, uponyaji unatokana na Bwana, kulipa nyumba kunatokana na Jehova. Hiyo mambo yo. Namba 2, ukiwa mzazi mwema na mtu mwema, inua maibada, funga kula na kunywa. Mungu akuelekeze kwa kanisa yenye utaishi, yenye itaishi kukutetea wewe maishani. Only that. Mimi natetea yako na Emmanuel. Na Emmanuel kuna kanisa ingine waka inaibariki. Hiyo Emmanuel ndio sababu nasiaga Mungu anasema imebarikiwa.
Sababu unaona situkagi. Hata fulani asikie kuwe, hata niseme fulani mpaka hapo tumefika, umebebwa sana sasa kazi. Sasa uko peke yako, tuone venye utafanya. Hata mtu astuke, apige kelele na akasirike, bado Mungu anabaki kuwa Mungu. Sababu kanisa imebariki. It is a blessed church. Bwana asifiwe. Na mtajua imebarikiwa sababu kuna wachungaji wako njiani saa hii wanakujia baraka hapa. Nilikwambia wote wameipotea mikononi mwangu watarudi, na wameanza kurudi, na utaona hapa. Utaona hapa nikiwaambia usiende na ukapeleka kwingine, enda uniseme niletewe mahali. Sababu mimi sina shida, enda useme niletewe mahali. Mama Morgan, sasa hivyo nikikuita sababu nitakuita, jaribu kuangalia mchungaji kama mimi nikiwa nimeletewa mahali mzuri, nafaa kuletewa nini? Na nielewa? Mchungaji mwenye anafaa amependwa na mwingine, na hapo mchungaji nimeilea akapendwa na mwingine, wakati umefika akujie baraka, si anafaa kuniangalia vizuri nini? Na sioni yani, na sio mambo na 10,000 ama 50. Si amependwa na mwingine na ni mchungaji ako na kanisa na sahubiri, ni mtoto wangu alipoteaga. Sasa wakati wa kubarikiwa, sababu umefika, si lazima niletewe vizuri. Ndigirwo Prado haria nja nĩngũkena ndenda Prado. Na nĩkoretwo ngĩbatara ngari nene. He ũkiumana nau. Yeah. Ukisikia ninabariki watu, kwanza aina za pasta, mtu ameienda amefika mahali ya kujua baba yake ni mgani. Akitaka nimpe kaba yangu nitampa. Lakini huyo baba mwenye aliona anafaa huyo baba aliona kasichana kazuri ama mzee mzuri, aona ni mtu mwema anaweza hubiri. Hakuwa amejicheka mwenyewe, alichekwa na mwingine. Sababu imefika wakati huo, mama we Eroda, lazima nikuite sasa hivi karibuni, ndio hakikisha ya kwamba mchungaji kama mimi nimeachiwa Prado pale ya kutembea nayo, na nimeachiwa mahali mzuri ya kukuranga nikiwa duniani na kasichana kangu. Wewe ni kasichana kangu utakuja utajirike. Ukisikia nikisema hii kanisa itapata shamba itajengwa ghorofa, usifikirie ati mimi sijui venye nasema. Mimi najua kuna watoto wangu mahali wameiolewa kwingine na mali wako nayo ya kuletea baba yao. Na bila hiyo siwezi wabariki. Mtu anafaa kuletewa mali nzuri abariki watoto. Eni na mwenye amenisumbua akuje pia nimbariki. Mimi amenisumbua sana. Akanisumbua nikalia mpaka nikakaa kulia. Nikakwambia Bishop anaendelea yangu na mali nyingi ndio aliye mali chosi ya baraka. Kama ameilia ya uba. Na vile kama mimi unadhani tena ni hivi hivi mama boy. Mama boy muhunjia ni mwega rĩrĩa mũratheka. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo mbarikiwe sana tena yanipa kuwa mtoto mzuri. Msalimie mwambie kuwa mtoto mzuri. Unajua mimi naonanga wazazi wako na wasichana, msichana ameolewa mahali. Anasema hana shida na hao watu. Ngoja waendelee, watakuja siku moja. Hiyo mambo Mungu hatakagi. Hii mtu akiwa na mtoto wangu lazima nipige kelele ndio nikutwe. Niko na ngana nitatukunueni. Celeste. Naona mama yako. Niye alitulia akasema waendelee tu. Oh. Niye ngore we mama moga ni ngore indo ciakwa ndĩ na hinya. No ndĩ na hinya ũcio. Niĩ ndirĩ na nĩ ite atĩ nĩguo ndĩrakorwo na ite. Na ite hire kũ indo. Na ite huwezi kula kitu, huwezi kula, hata huwezi endesha gari na ite. Niĩ thaa ici ndĩrarathimirwo haha nĩgetha andũ moke ndĩmarathime. Sijui nikibarikiwa hapa na kuhani. Ndio sasa watu wakuje niwabariki. Na sina shida na nilipeana mali. Bwana asifiwe. Na mwenye akona katoto kangu na alikachukua hata kama ataracia nikamwambia muda nikagia kuracia. Nĩ mũracio mũtate. Na ndere purake. Turere kĩrori kĩa maiga. Anaturera ũgeka ya kuzini. We mwana ndendagio. We mtoto hata iwe namna gani ako na nyumba. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio hatari kubwa ya wachungaji kutouliza wachungaji wengine maswali. Unajua mchungaji mwingine anaenda kwa kanisa ya mtu mwingine na haulizi mchungaji ametoka wapi. Sasa atalea mtoto wa wenyewe na finally mtoto atarejea mwenyewe. No matter what. Hii ndio sababu tunauliza kwa wachungaji, wewe mchungaji umetokea wapi ndio uwe pastor? Kama umefika umetoka wapi? Tunawaulizaka. Ndio usianza kuhangisha mambo yako kwa mtu, kwa mtoto wa wenyewe. Sababu siku moja atarudi. Kwa sababu tunauliza maswali watu yote illegally.
Kuwe kuzuri. Hata nyinyi kama washirika fikeni, ombeni roho zenu muwe makanisani na mfurahishe Mungu na mzalie matunda na kutakuwa kuzuri finally. Wasichana, nyinyi ambao mko huku. Nani msichana hapo? Inua mkono juu. Nyinyi ambao mko shule. Uko na miaka ngapi? 18 years. Uko na boyfriend mahali? Uko na kijana anakuchokozaga? Eh? Unamwambia aje kukuchokoza? Bwana asifiwe. Uko na 18 years. You have a boyfriend somewhere? Kuna kijana mahali fulani unasikia unapenda kabisa. Atuongee kwa ubaya, tunasaidiana dada. Kunaye? Kuna kijana mahali fulani yako bodi mahali unasikiaga ni akivuka shule lazima tupatane. Ako 18 years, wewe ni mdogo, ukisikia kijana anakuambia nakupenda, unakaa smoky sijui nini na miguu inakaa sipoti, mwambie we ni wakati wa masomo. Wewe dada, hata umesema ni msichana. Kwa miaka ngapi? Una 33. Tulikuwa na yeye juzi eh. Ulisharudi shule, kwa bado shule. Ni hapo umemaliza eh? 23 years. Na wewe sijakuona kanisani, tukabi sijakuona saa imepita hii. Umekuwa pande gani? Yeah? Around where without being in the church? Unajua sasa wewe uko university, umemalizia. Unafaa kupata kazi. Sasa ukipata kazi bila kuwa ndani ya kanisa fulani, alafu eh? Unajua utaanguka mikononi mwa kijana mbaya. Alafu sasa kuja huduma kusema uombewe na bwana yako kijana. Sababu ulienda wrong way. We ule anajua hapo shule. Do you have a boyfriend somewhere? Kwa plot yenu hakuna kijana anakusumbua. Ila jambo na wakati wa if you are at school, kula English. Angalia, kula biology na mdomo. Eni, ukiwa msichana wako shule wajaribu kuchukua simu uandikie mtu fulani message, muongee na yeye kwa message hivi. Venye anakupenda kijana fulani, na wewe mwambie unaandika hiyo jina hapo. Hiyo rap is not a joke. Inazuia inaweza fanya uanze kutorara siku fulani na fulani. Na ndio sababu unaona wasichana wengi wakiwa na watoto huko njiani, wasichana wengi wana watoto, wasichana wadogo. Sababu alitoka shule, akitoka shule lazima apatane na Kinuthia fulani ama Njoroge ama whoever na wahagiane. Kwanza kuna siku hizi wasichana unaona wakitoka shule wanamiti kwa njia na vijana, mpaka unaona amefanya mikono hivyo, na huyo ni msichana, kijana amefanya mikono hivyo, wanahagiana. Ai! Wanahagiana, kifua ya huyu inalalia ya huyu. Ya msichana anakuwaga hana wakati mwingine mambo mengi, hata hana shughuli zingine, lakini kijana anajuaga aki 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 aki. Unaweza sikia kijana amesugua msichana na hapa nyuma, woi, wanasuguananga hivi, au anashika mgongo anasugua eh. Naye msichana anafikiri ako safe sana. Kijana hapo hapo anasikia ile kifua iko, wewe uko form something, kuna tumemea hapa, so tumemea, ametukalia, halalagi tena, si ametukalia utoto nyuku hapo, ametulalia. Wewe una shughuli. Finally atafika mahali aambie Nyambura, Nyabus, ndio upotee uambia uitagu Nyambura ama Waithira ama jina lako lote ni Nyabus. Waithis, Waithis, aki Waithis, kuna kitu nataka kukuambia. Mimi nasema sitafungua shule, sisi tumebakisha wiki moja, sitafungua shule bila kukuambia. Nimesema ni open my heart to you Nyabush. Na sasa hiyo ni vinasara na wako jiani. Nyabush. Mimi nimesema tu nikuambie. Naye Nyabush anasema si niambie. Huyu Nyambura anafikiri mambo ya biology na chemistry na whatever. Nafika mahali anaambiwa mimi nataka nikuambie kitu moja Nyabush. Why this? Aties. Aties ni msichana Atieno. Mimi nataka nikuambie. Unaona maishani mwangu mpaka hapo nimefika, nimesema tu nikuambie mapema. Ndio ukae ukijua ukiwa shule.
Tu nyabusi. Ujilinde ukiwa shule, ujiangalie na uko kwa mtu saa hiyo. Ujiangalie, ujilinde sababu liwe liwalo wewe ndiye nitaoa. Amekubuku ati. Na nanunua smoky after hiyo maneno. Umekula smoky ama umekula Kinuthia? Uko kwa mtu anakuambia nimekubuku. I will marry you nyabusi. Alafu hapa ni kununua smoky ama chipo. Anakula Kinuthia ama chipo. Kwa hivyo usiku mzima atafikiria nani? Finally, kama dirisha zao Mungu, kama dirisha zao hazijajengwa vizuri, ni zile mtu inaweza tokea, baba yake atakuwa kwa shida, baba ya msichana. Unajua msichana anaweza kutoka kwa dirisha alafu aende na arudi. Nyinyi wasichana mko shule, nikimalizia. Nyinyi mko shule. Tunahitaji zaidi. Namba 1, na mshike. Ukisikia kijana ukiwa shule anakuambia nakupenda, mwambie kuna mmoja alikupenda mbele yako. Na ni Mungu, na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Akikwambia nenda huko kasia hii, ujue sasa hivi uko laini ya wokovu. Wewe ni takataka, mnaokoka mnajigika. Ngoja ujigike. Si ndio wana watu kananga? Wewe uliokoka ukajigika, na huko hivyo kitabu ulikuwa na ni haki, ulikuwa unangoja unakunikubalisha nilalie kifua, siku hizi umekataa. Mwambie wewe nimekuja kugundua mwili wako ni wa kwangu, ni wa Kristo. Na usinibuku mapema hivyo mimi. Mimi naenda mpaka college, university, na nipate masters. Sasa niko 19 years, 20, mimi nitaolewa na 40. Yaani sasa hiyo wewe unajua hutaolewa na 40, lakini lazima udiscourage seta. Anakuambia jika hiyo na huko. Usikubali akule smoke, ukule smoke yake kijana. Ama chipo, ama akununulie kananasi. Ama mkitoka chachi kama hiyo na kijana fulani anakuambia ndugu dada, akitukisibu nilikuwa nafurahi na wewe. Yaani mbuke gocari. We ndaima kũu ekorora na thutha wa mũirĩtu, ekorora na mũirĩtu. Makuonire na. Kwanja haha. Kwanja itukere twakwa nilituona tuna tugu tunakaa kwanja ukiruka injiguire ta ndathiĩ rĩngĩ ndakuona. Sasa kwa mshana hiyo maneno ukialika kwako kwa mafikira yako, finally inaradiki kwa your mind, inaingia kwa mafikira, alafu inaingia kwa miguu, mikono, hoya. Sasa ulali, unalala ukitoa jasho. Na tunaambia wasichana wakicheza na wewe, wakicheza na vijana, wacheze wacheze wacheze, wakanywa wasikii. Finally kila kinasimamishaga hiyo mambo ni mimba. Ni mimba, tunajua mimba. Ukiwa na mimba, si unajua utalalia kwa kiti tu. Nasikia kumekuwa kuzito sana. Bwana asifiwe. Leo hiyo mimba kama msichana, jihadhari ukiwa duniani. Kila jambo na wakati wa. Okay, Bwana asifiwe. Ukitoka yani naulizake wale watu wamepitia mambo nasema, mohori uwaulize. Uwaulize wale watu ambao wameipatana na mambo kama hayo. We have the experience. Na naomba kwire niĩ ngĩhika ndiabangĩte. Na unajua mtu akishaolewa hiyo njia, kabla amiti na Mungu mahali alikuwa amiti na Mungu. Kabla siku ifike afanye harusi. Wewe ndio andũ matarĩ wewe andũ mahikire no marenda gwĩka ũhiki. Arĩkia athomete gwĩka ũhiki. Ni sababu kuna mambo ilipotea na inabidi Mungu siku moja. Leo kuna wakati utaona zikifanya harusi hapa za watu fulani. Hapo kung'ang'ana kuombea wengine waokoke. Wang'ang'ane wang'ang'ane, finally waseme tunaweza taka kufanya harusi. Hiyo harusi inafanywa wakati ingefanywa kitambo. Lakini inaahirishwa. Inaahirishwa 10 years. Na huko inafanyagwa tu finally. Na ilikuwa ifanywe kabla mambo ingine kuanzia. No tondu gwagĩthirie ũguo wakora ekwo na kuu miaka 3 ĩgoka 10 kwanja. 10 years na mambo inakuwa mazuri. Bwana asifiwe. Tumbarikiwe sana. Tendee mambo.